Yaza, I hope you good kokote ambako umenitegea sikio lako na tunasikilizana vizuri kabisa kokote uliko, kama upo Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Mozambiki, South Africa, Marekani, Sudan, kokote ambako upo basi tambua kwamba sisi tunakufikia na tunakujuza yale ambayo wewe ulikuwa uyafahamu ama unahitaji kuyafahamu. Sasa leo bwana, kwenye pitapita zangu nilipita kwenye peji ya ndugu yetu msanii wa Bongo Flava, msanii wa muziki huu wa kizazi kipya ambaye anafahamika kwa jina la Amber Lulu. Sasa kuna mbingi ambazo uko way back ziliweza kumwandama Amber Lulu. Kulikuwa kuna zile Amber Lulu anatupostia kwamba akionekana na makovu akilalamika kupokea kipigo kutoka kwa baba mtoto wake. Hizi tulizisikia sana na Amber Lulu alikuwa anatujuza kupitia ukurasa wake wa Instagram na alikuwa anatupostia picha ambazo zinamuonyesha kweli akiwa na makovu na vitu kama hizo. Lakini pia tukaona kwamba juzi kati akatujuza kwamba tayari yeye na baba mtoto wake yani Amber Boshen tayari wamesha separate, kila mtu yuko kimpango wake na kila mtu anafanya harakati zake vile ambavyo kama ilivyokuwa zamani. Ina maana kwamba yani hawana tena mahusiano, na ila tunafahamu kwamba Amber Lulu na Amber Boshen wameweza kupata mtoto. Kwa hiyo huyu malaika ndo ataendelea kuweka connection kati ya watu wawili, kwa sababu watakuwa wanawasiliana kuhusiana na hali ya mtoto na matumizi ya mtoto ya hapa na pale, au sio? Hata kama wameamua kutengana na kila mtu kuendelea kufanya mbingi zake, ila watakuwa tu wanapigiana simu kutokana tu na malezi ya mtoto na vitu kama hizo. Sasa leo kitu ambacho kimeweza kuniacha mdomo wazi na nimeamua nikujuze wewe msikizi wangu ambaye tunasikilizana every day ni kuhusiana na ndugu yetu Amber Lulu bwana. Leo aliweza kuposti picha ambazo zinamuonesha bidada akiwa saluni, tena akiwa kwenye vazi fulani hivi. Sasa hili vazi ndo limenistaajabisha. Why Amber Lulu ameweza kulivaa hili vazi? Je, kuna lolote ambalo linakuja litatokea ama kuna kitu gani ambacho kinachoendelea? Sasa Amber Lulu bwana leo aliweza kuposti video clip ambayo inamuonesha yuko saluni akiwa amevalia vazi la harusi, yani lile shela la biharusi na vitu kama hizo. Kwa hiyo kumeibua maneno mengi sana, wanazengo wamekuwa na maswali mengi sana juu ya vazi ambalo dada yetu Amber Lulu ameweza kulivaa. Wengine wanasema kwamba hii ni ndoa ambayo inanukia kwa dada yetu hivi sasa baada ya kuachana na Amber Boshen, bidada ameamua kufunga ndoa rasmi. Na kuna maraia wengine wanasema kwamba hapana, hiyo sio ndoa bwana, hii itakuwa tu ni ngoma ambayo bidada anaingia location na anakwenda kufanya kichupa ama video na vitu kama hizo. Kwa hiyo kumekuwa na mkanganyiko wa maneno, kila raia anazungumza la kwake. Kuna wengine wanasema kwamba hii ni ndoa, lakini pia kuna wengine wanasema kwamba hiyo sio ndoa bana, hii itakuwa tu ni harakati tu ama maandalizi ya video yake ambayo labda anatarajia kuitoa na vitu kama hizo. Kwa hiyo kumekuwa na maneno mengi sana, lakini pia nikaamua nimcheki Amber Lulu. Je, ana lipi la kuzungumza? Ni kweli haya yanayoendelea kuongeleka au ni aje ni aje? Amber huyu hapa kwenye line anazungumza na sisi. Amber, mambo
Poa, nani?
bwana, Vida hapa kutoka Bona TV.
Nitakupigia.
Hello Amber, Amber Lulu. Bwana, kama ulivyomsikia Amber Lulu, kwanza yuko sehemu ambayo ina makelele mengi sana, inamaanisha kama yuko location hivi, sijaelewa yupo kipande gani, lakini kwa hizi kelele ambazo nazozisikia inaonekana kama dada yetu yuko location. Sasa hatujaelewa hapa kuhusiana na hizi video ambazo ametupostia bidada na hizi kelele ambazo nilipompigia simu nimezisikia. Huenda yale ambayo wanazengo wanayosema kwamba kuna video inakuja huenda akawa ni kweli, ila bado sijathibitisha au yeye mwenyewe bado hajathibitisha kwamba ni kweli hayo yanaongeleka kutoka kwa maraia ni ya ukweli. Ila usisahau kusubscribe kule YouTube na usisahau pia kutuma comment yako kuhusiana na mchongo mzima wa bidada Amber Lulu. Je, unavyohisi katika hizo video clip ambazo zinaweza kupita hapo katika screen yako, una lipi la kuniambia? Je, ni kweli ni ndoa au ni aje ni aje? Sasa drop your comment kule YouTube, ile nakusii tu kwamba usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike pia. Tufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. Niita Vida Mswahili, Vida Mswazi on the MRC. Ukiniita mwanasheria inakuwa vyedi zaidi. Ni follow kule Instagram, najulikana kama Vida Mswahili. Lakini hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana make line kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Una story gani kitani kwako? Kuna story gani ambayo imetrend mtandaoni? Basi tutumie ujumbe kule YouTube, alafu sisi tutaishi nao tu, au ni aje ni aje? Mambo tengeru, pemberu, pemberu, tengeru.